Kama wadau mko hapa, tuko wadau hapa mbalimbali. Kama tunaweza kununua kondom tunaziweka chooni, kwani tusinunue pedi tunaziweka nazo sehemu? Au nyewe mnaonaje? Kila kitu serikali inasema, au nyewe mnaonaje? Kama tunanunua makondom tunajaza chooni, tunaweka mahotelini bure, tunaweka wapi, tuanze kuhamasishana na mimi naamini wadau hawawezi kukataa. Tuhamasishane kununua pedi za bure kwa wadau kama tunavyonunua kondom. Hiyo imekaaje? Hiyo imekaaje, si ndio? Kwa sababu tunakubaliana. Nilikuwa naingia pale, mtu mmoja akaniambia kuna kensa zingine zinafuata damu. Sasa akawa ananiambia sijui na mambo mengine na mengine, nikawa namsikiliza na alafu najaribu kucorrelate physiology yangu, biochemistry yangu na nini naunganisha. Lakini sasa kama ndivyo, si ndio? Maana yake nini? Sinayo mwisho wa siku hedhi isipotawalwa tunakuja kukutana na mambo mengi mengi mengi. Moja ni watoto wa kike kutopata elimu. Kama nyie tuna wanaharakati ambao anapigania haki ya mwanamke. Ile siku ya mwanamke tunaiadhimisha kwa mabilioni duniani. Uongo kweli? Inaadhimishwa masherehe manini. Sasa tunasherehekea wakati anaumia, au nyie mnaonaje? Tukate hiyo masherehe mashughuli, alafu tuhakikishe nayo kama ambavyo tuna kondom za bure na tuwe na pedi za bure. Hiyo nimerudisha kwa wadau, au nyie mnaonaje? Kwa hiyo wadau tunawaomba, kila mdau, sijasema serikali, kwa sababu serikali leo hao watoto wa kike inawapa elimu bure kabisa, si ndio jamani? Lakini kama kuna wadau, tunawaomba wadau kwenye bajeti zetu, kama ambavyo tunatenga kondom za bure, sehemu ya kununua kondom za bure tu, basi na nyie ambao mhusiki na masuala ya ukimwi, masuala ya nini, mnahusika na haya masuala, basi tutenge bajeti, si ndio? Wangapi wamenielewa? Semeni haki ya Mungu mmenielewa. Mimi naona wapenda madie padie mwanipendi. Yaani wamekaa wananiangalia, yani wananiangalia huyu jamaa akasema nini? Umeelewa? Kwa sababu na tupunguze vikao tukumjadili mtoto mwenye shida ya hedhi. Yaani tumeshaongea vikao vingi sana. Yaani vikao vya kujadili, tunaweza tukakaa vikao tukamjadili, tukajadili, tukaonyesha hasira jinsi ambavyo tuna uchungu jinsi watoto wanapokosa pedi, na mwisho wa siku tukapata padiem, tukaondoka, tumetumia mafuta tukaondoka, lakini bado mtoto amebaki hana nini? Pedi. Tupunguze vikao vyepo vichache vile vya lazima, alafu hela nyingine tuelekeze kwenye pedi. Naeleweka vizuri? Wangapi wamenielewa hapo? Msinichukie. Wangapi wamenielewa hapo? Tuko pamoja eh? Tukienda namna hiyo, mimi nadhani tukienda namna hiyo tutafanya vizuri sana. Lakini kwa sisi kwenye Wizara ya Afya tuwasaidie hao wadau. Wakati mwingine hawa wadau wanashindwa kutekeleza vizuri vitu kwa kuosha na nini na nini, lakini hygiene ni tabia, si ndio? Usafi ni nini? Tabia. Je, hizi tuna hakika na hizo tabia za wote? Mwene kuna mtu ambaye ana uwezo wa kujistiri isionekane, asije akaonekana amechafuka, lakini ana ni mzuri kuficha usafi. Au hamjawahi kuona watu wazuri kuficha usafi? Hujawahi kuona mtu anavaa nguo nzuri akijua wageni wanakuja, anaoga akijua anatoka, au hamjawahi kuona? Alafu si ndio wengi? Yaani akishajua anatoka anaenda kutembea ndiye anafanya nini? Kama tu mwili wake huku juu anatuonyesha sisi, kuna mengine yaliyojificha. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyatafakari. Naeleweka jamani? Lakini kwa ujumla wenzangu mlio organize kitu, asanteni sana, hongereni sana. Hongereni sana. Na tushirikiane mwaka kesho tukitayarisha tena, tushirikiane miezi mitatu kabla na mimi, alafu na mimi niwape mawazo yangu jinsi ya kuboresha, tufanye kubwa tena zaidi. Nikiangalia kila mwaka mnaongeza kuboreka zaidi, tuifanye iwe kubwa zaidi, tufanye strategically zaidi. Sijui kama mmefanya event, hamjaniambia mmefanya event, si ndio? Ili hata na sisi kwa kutumia simu zetu tuongee na wadau, tuongee na nani, tuombe pedi. Mkienda mkoa mtakaoenda, mpite masekondarini, mpite wapi, alafu ile siku ya kilele tunaenda tumeshagawa, tunajiulizana tumegawa pedi ngapi kwa mwaka huu kwenye kusherehekea hii siku ya mwanamke, badala tukakutana hatujawagaia pedi. Nyie mnaonaje hiyo? Hiyo sitakuwa imekaa vizuri eh? Sitakuwa imekaa vizuri eh? Lakini nimeona watu wengi wanakuwa wabunifu katika kutatua hili tatizo. Unajua, ukimueleza mtu hii kitu anaweza asiielewe sana. Lakini mimi nilikuwaga na dada yangu Ambaye akiumwa ikishafika hiyo siku analala chini. Yaani umewahi kuona mtu anaumwa mpaka anakaa sakafuni analala, anaamka, analala, inabidi mkimbize hospitalini apigwe sindano za maumivu, ndio mnamuona anatoka jasho, ametulia, amelala. Ni wangapi wanapitia hali hiyo? Si wengi sana, eh? Si wengi sana. Kwa hiyo hii jambo tunaweza tukaichukulia kirahisi rahisi, lakini ni jambo ambalo wote kwa pamoja basi azimio letu tukatafute resources ambazo tutazielekeza moja kwa moja kwenye hiyo kitu yenyewe, kwenye hiyo. Hebu lete hiyo boksi moja, sijui nitaeleweka. Pakari, si ndio? Sinamfanyia marketing au nyewe mnaonaje hiyo? Si ndio? Au pad mtarip pad, inaitwa rip pad, Si ndio? Rip pads, Kuna zile zingine, si kuna hii hapa, si ndio? Hebu tuziweke hapa.
Naomba nyingine.
Afande unatingisha, afande ana nguvu, ana Iringa iko wapi?
Iringa. Iringa. Naomba pedi zetu tafadhali.
Hapa ni rip nini?
Leta pad tafadhali. Kimbia.
Iringa kumbe hatujawapitia wengi.
Wengi hawajapitia.
Ni zambi, hawajalala eti wakijitayarisha, alafu sisi tunakuja tunapita tu.
Asante. Hawa nimewaagiza mimi mheshimiwa.
Aha, umeona hii hapa eh? Ziko pedi. Haya, lakini kwa nini mimi kukusanya hapa sio kufanya pia biashara, si ndio eh? Lakini nilitamani hela ikitoka benki moja kwa moja, hakuna cha kikao, hakuna cha nini, naenda moja kwa moja tupate hii kitu. Nyewe mnaonaje hiyo? Wangapi wanasema leo kuanzia sasa tukajadili namna ya kuhakikisha kwamba resources kubwa tunahakikisha zinaenda moja kwa moja kwenye kupatikana kitu chenyewe, si ndio eh?
Rasmi kwa jina naitwa Mary Birdi, ni mkurugenzi wa shirika la Oikos. Niko hapa kama mdau wa maendeleo ambaye tumefanya kazi pamoja na Wizara ya Afya katika eneo la hedhi salama. Muhimu wa swala la hedhi salama, hasa upatikanaji wa vifaa vya kujistiri kwa watoto wa kike waliopo shuleni wakiwa kwenye mzunguko wao. Tafiti hiyo ililenga kutathmini soko la taulo za kike katika shule za sekondari na msingi zilizopo maeneo ya vijijini, na katika tafiti hiyo mashirika haya yaliangazia maeneo makuu matatu: utafiti wa soko la vifaa vya afya ya hedhi na usafi ikiwemo ushuru, gharama, uwezo wa kumudu, ugavi, hatua stahiki mpaka kufika kwa walengwa. Lakini pia kutambua wadau wanaotekeleza shughuli mbalimbali za hedhi, shughuli zinazofanywa na mashirika yasiyo ya kiserikali, sekta binafsi pamoja na mchango wao. Pia tuliangalia kwa kikina sana ushirikishaji wa jamii na kubuni mkakati na mpango wa utekelezaji wa shughuli za hedhi salama, katika lengo likiwa ni kujaribu mbinu ambazo ni endelevu zinazowezesha upatikanaji wa bidhaa za hedhi salama na usafi wa shuleni kwa mikoa ya Arusha na Manyara. Mafanikio ya utafiti. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio mbalimbali yaliyobainika wakati wa tafiti na mafanikio hayo yaliyofikiwa mpaka sasa katika utekelezaji wa tafiti ya kutathmini soko la taulo za kike kwa Tanzania vijijini, ambalo utafiti huu ulianza mwezi Januari mwaka jana na sasa tuna matokeo ya awali tu ya utafiti ambao tumefanya. Wakati wa utafiti, 75% ya wanafunzi waliohojiwa katika baadhi ya shule za sekondari na msingi ndani ya mikoa 22 ambako utafiti ulifanyika walionyesha kupendelea zaidi taulo za kufua, kwani huokoa uchumi wa wazazi wao na kutunza mazingira, lakini pia huondokana na adha ya kukosa mahali pa kutupa pindi wanapomaliza kutumia. Aidha, wakati wa utafiti iligundulika kuwa wakati taulo za kuvaa na kutupa zikipatikana sokoni hadi vijijini, bado upatikanaji wa taulo za kuvaa na kufua sokoni hasa vijijini bado ni changamoto.
Jukwaa hili tumeweza kujenga miundombinu mbalimbali kwa ajili ya wasichana na takriban shule zipatazo 2293 katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara zimewekewa vyumba kwa ajili ya kubadilishia wakina dada, yani waweze kujistiri wakati wakiwa kwenye hedhi. Kwa hiyo hizi zote kwa pamoja, wadau ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa katika upande huo ni World Vision, tuna UNICEF tena, Rotary Club pamoja na SNV, lakini pia na wengineo wameweza kuchangia swala hilo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanajukwaa la Hedhi Salama, kipekee kabisa tulikuwa tuna changamoto ya kuwepo kwa mwongozo wa taifa, kwa sababu kila mdau alikuwa anajifanyia kivyake.
Lakini wenzetu wa UNFPA pamoja na UNICEF wametoa full support kuhakikisha mwongozo wa taifa unakamilika, na kwa sasa wamesha uwasilisha wizarani. Tumeandaa nao kwa pamoja kwa ajili sasa ya management ya wizara kuweza kuridhia na uweze kusainiwa ili wote tuweze kwenda kwa pamoja, sio kila mtu anafanya utekelezaji wake jinsi anavyotaka. Kwa maelezo hayo naomba kuwasilisha, Mheshimiwa mgeni rasmi.